Huku zikiwa zimesalia siku 167 kabla ya uchaguzi mkuu, wanasiasa wanazidi kujipigia debe kupitia misururu za kampeni zinazoandaliwa kote nchini.
It may be of interest to note that debt commitment pre-handshake, and I repeat, pre-handshake, was 4.5 trillion Kenya shillings. And the post-handshake figure has ballooned to 11.7 trillion.
Leo wanaongea juu ya mambo ya bei ya chakula. Sisi tumesema mara mingi kabisa ati gharama ya chakula inapanda. Hawa jamaa wamekuwa ndani ya hiyo serikali, hakuna chochote wamefanya. Leo wanajitokeza wanasema ati hiyo bei chakula imepanda si nini.
Katika siku za hivi karibuni, gumzo kuhusu deni la kitaifa limekithiri katika kampeni za pande zote. Swali ibuka likiwa je, ni nani wa kulaumiwa kwa deni kubwa la serikali na madhara yake ni yapi?
Our public debt is rising. We have to admit that. But part of it is we have to also acknowledge that there are some infrastructural projects going on.
The country is in debt, and that is the truth. What Kenyans need to know is that the decision is with them. It is our responsibility as a country to elect the right president.
Wadadisi wa masuala ya kisiasa wameshikilia kuwa serikali kuu imefeli katika jitihada zake.
President Uhuru Kenyatta and William Ruto should be very clear, and they need to explain to us how are we going to repay back these loans we have. But it can also be very unfair to William Ruto to fight the government he's working for as the deputy president, because even if we owe these other countries 20 trillion, the deputy president and the president must be responsible for that. So there is no way William Ruto can run away from these loans we have.
Aidha, wengine wanashikilia kuwa wabunge ambao walichaguliwa na Wakenya ndio wanafaa kulaumiwa kuhusiana na tatizo la deni nchini.
Now you come back and say that Aden Duale was the majority leader from 2013 to almost 2019, if I'm not wrong.
Yes.
For most part of that Jubilee administration. You have the likes of Washiali. You have the likes of Kimani Ichung'wah being in charge, the chairman of the budget committee, and such like people standing behind you right now that it is the political season to tell you that the public debt is going up.
Kipchumba Murkomen. The finance.
Kulingana na takwimu za hivi karibuni, Kenya ina deni zaidi ya trilioni 8.
So there's no political. What we should be arguing about is I can pay Kenya's public debt using its resources by this time, and this one else would say my strategy is this, so we will pay it within this period. But none of them is talking about that. They're giving us theories and social protections and handouts.
Because at the end of the day, whether it is well written to Parliament or to Kenyans, the truth will still remain that we are in crisis as far as the economy is concerned.
Macho yote yameelekezwa kwa Wizara ya Fedha huku akizidi kuandaa bajeti ya mwaka wa fedha wa 2022 na 2023. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.